Na tulisikia bwana vilio muda mrefu bwana, madili hatupati, madili hatupati, hatimaye
Watu wanatubania. Hatimaye Mungu naye kaonesha mkono wake jamani.
yeah.
Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, nimepewa.
Hatimaye imepatikana. Ilikuwa ni kilio chako sana, wanasema wanawabania sana, unawajua ambao huwa wanawabania.
Yaani kubaniana iko kila sehemu. Mkono kinywani, hiyo ni riziki. Si unanielewa? Riziki yoyote lazima ina mapambano. Ila Mungu anapokutoa unasema tu inshallah, asante basi. Huwezi kumsontea mchawi wako nani. Mchawi wake anawezekana hata mtoto wako naye kaa naye. Kwa hiyo ni cha kushukuru Mungu tu.
Ina uwezekano kwamba Amber Lulu deal likija sasa hivi unachukua kwa bei ndogo kwa sababu umekuwa na ukame wa madili.
Hapana, siwezi kuchukua kwa bei ndogo. Kwa sababu hapa na mkataba na nitaonesha sio kwa bei hiyo. Yaani sijafikia huko ndugu yangu. Naomba swali lako ni cancel.
Oh yeah?
Yeah.
Okay. So tuambie, leo tumekuja hapa, wewe ndio umetuleta hapa, lakini ni mambo ya madili kwenye muziki, kama umekula break kidogo hivi, na nakumbuka last time ulisema nakuja na ngoma mimi, nisubirieni.
Na.
Ni nini ambacho kimekukwamisha?
Nyimbo ya mwisho nimetoa lini? Angalia kuna Instagram yako.
Ilikuwa mwezi wa kwanza
Sasa kwa nini nimekula break kwa ajili ya nini?
au tunakufahamu wewe uliokuwa wa back to back.
Kama wa kwanza. Yani kama si mwezi wa kwanza, huu wa ngapi?
Watatu.
Kwa lazima nitoe kila mwezi.
Mashallah, ili watu waendelee kuenjoy.
Kila mwezi. Itabidi uwe meneja wangu, asante.
Kuna ni nini ambacho kina zamani ulikuwa unaweza kufanya hivyo? Ni nini ambacho
Yaani sio zamani naweza kufanya hivyo. Nyimbo nimetoa mwezi wa ngapi sister?
wa kwanza, wa tatu.
Huu mwezi wa ngapi? Yaani unajijibu mwenyewe.
So utaratibu wako ni kwamba mwezi unapita ndo unakuja kutoa tena.
Hiyo jibu nao tayari, kumbe ushajijibu. Nashukuru.
Baada ya mwezi ndo unatoa.
Sikajijibu. Hujatoa muda mrefu. Muda mrefu ni mwaka, kuna watu wanakaa miaka miwili, miaka mitatu hawatoi nyimbo au sikizi. Yes. Kwa hiyo mimi mwezi wa kwanza huu wangapi?
Watatu.
Sasa
Wanasema kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani pia wasanii wengi wanaacha masuala ya kuachia projects. Wanaona kama ni kipindi ambacho watu wengi wanamrudia sana Mungu, wanaona bora watulizane. Lakini fujo nyingine, mambo matukio mengine yanakuwepo sana. Utasikia hapa panafuturishwa, hapa pana event hii, lakini inajumuishwa na futari na wasanii na watu maarufu wanaalikana sana. Hivi tupo kwenye fungu la pili, nadhani kumi la pili kuelekea kumi la mwisho.
tuko kwa lazima, tuko na Ramadhani, yetu vimekutana.
Yani na Ramadhani vitu viwili. Watu maarufu hapa katikati wamealikana sana, mambo yamekuwa ni mengi sana.
Mtu maarufu ni nani? Hebu niambie.
Yani ni yule mtu ambaye anafahamika kwenye jamii lakini ana miguu miwili miwili.
Mtu maarufu ni mtu aina gani? Ana miguu mingapi? Wewe una mikono mingapi? Maarufu ni Mungu.
Ushaalikwa event yoyote hapa kwenye kipindi hiki cha mwezi wa,
Maarufu ni Mungu. Kwa nini alikwe? Wakati naweza kajialika. Na sio msafi, kwa nini niende kafuturu wakati sijafunga na siwezi kufunga?
Kwa nini huwezi kufunga?
Siwezi tu kufunga. Yaani wewe elewa. Yaani mpaka ulikuwa pesa zangu za ndani ndugu yangu. Siwezi.
lakini ukialikwa pia huwezi kwenda.
Siwezi kwenda, sio msafi. Siko kwenye hiyo nani. Yaani siwezi kwenda kwenye nini? Sijajitoarisha, siko sawa, naenda tu eti nimefunga kisa watu wameendana, hapana.
Maana wale wanaoenda kwenye zile futari wakiwa hawajafunga,
Watajua wao kwa sababu sijui maisha yao. Sasa siwezi kumwongelea mtu ambaye simjui, sielewi.
We ili uwe msafi kama unavyosema mwenyewe ndio ukafuturu. Unahisi mpaka uwe na nini? Yaani unahisi ukiwa umefanya nini na nini ndio unakuwa msafi ambaye unastahili kufuturu.
Kwanza ninakucha, cha kwanza, cha pili siku 40 bila kufunga, usizini, usifanye vitu vya kumtapeli mtu, usifanye kitu kibaya. Nishafanya vingi sasa hapo, sasa nafunga nini?
maana usifanye dhambi ya aina yoyote ndani ya siku 40.
Nisizini, nimezini. Jana hapo fanya nyuma nitoka kuzini, alafu jamani. Ni vituko vingi.
Kwa hiyo hutaki ku pretend.
Sitaki pretend, I'm me, I'm real, that's me. Kwa nikitaka pretend ninge nini?
Pretend.
Pretend. Mali shilole wapi? Yaani siko, yaani nikiwa kwanza na tatizo la vidonda vya tumbo, kwa hiyo siwezi kunini. Ila ninachokubali kuna Mungu na muomba Mungu tu.
Nilikuona kwenye Lamata Village, kule kwenye Samia Cup, yeah.
Bila.
Hiyo ikanifanya nijiulize au amba pengine amepata deal kwa Lamata, tutamuona kwenye series moja.
Nipata mchumba kwa Lamata.
Una mchumba kwa Lamata? Anaitwa nani?
Sijui nitaambia nasikia aibu.
Sasa useme anaitwa nani? Ni muigizaji.
Ushasema kwa Lamata, kwani
Kwa Lamata sasa kuna madirector, kuna producers.
labda nende hapo hapo wewe jiongeze.
Hapo hapo.
Wewe jiongeze.
Tunamjua lakini.
Mnamjua vizuri.
Mnaishi pamoja?
Bado sijaanza, nasubiri na mimi niolewe.
Ah, mashallah, mashallah.
Au hutaki niolewe?
Ah, no, lazima uolewe.
Upendi niolewe?
Kila mtu anapenda uolewe ndugu yangu.
Anapenda ni matamanio yako mwaka huu hivi.
Basi. Naye napenda kuolewa mimi jamani. Sasa hivi hata ningekuwa nafanya hivi interview ningekuwa nampikia mume wangu futari, demu wa uji, wale wabezio, unajua wanawake wa uji.
Mashallah. Mashallah. Halali is beautiful.
Life is beautiful, yeah. I'm telling you.
Tukizungumzia masuala ya ndoa, nakumbuka kipindi cha ndoa ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto.